Wewe, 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 wewe. Mute mutima, what are you doing? Unafanya nini huko? What are you doing there?
Likuwa natafuta pahali ya kusimama.
Umekosa mahali ingine kusimama, anakuja kusimama, basi usimame hapa hata mahali uko kusimama.
Yaani likuwa natafuta mahali ya kumwaga maji.
Oh, bahali ya kumwaga maji.
Eh.
Haya, shika maga maga hiyo hiyo miti yote shika. Hata hiyo.
Lakini mimi nauliza wewe, si wewe ni mwanaume nastahili kujua ile kitu mimi nasema. Mimi nasema kumwaga maji.
Oh, kumwaga maji.
Eh.
Mzee kweli wewe anajisikisa, listening yourself. Yaani wewe anakuja, unajua hapa ni wapi? Hapa ni bahali ya chakula. Unatoka huko unataka kumwagia chakula maji yako, si ndio?
Si wewe najua we ni mwanaume, we najua mimi nilikuwa natafuta choo. Na hii ni hotel, na hotel hawezi kosa choo.
Na oh, nakusadia wewe, hapa ni hotel, hapa ni nini? Kwanza umekula hapa?
Bado kula hapa, alikunywa maji nyumbani.
Oh, ulikunywa maji nyumbani. Kwa hivyo rudi huko bahali alikunyia maji, magia maji yako huko tu.
Tafadhali usaidie tu.
Otadi hapa sikisa, hakuna vitu ya free. Scratch my back, I scratch yours. Leta pesa. 100 leta nakwambia hakuna pesa, mambo ya free.
Wewe mzee, enda uende, unaona pale mahali karibu na hoteli.
Eh.
Ingia hapo.
We mogoga, unakuja kuingia katikati yangu na maji, utamwagiwa maji toka kwanza.
Machi ya nini? Wacha mzee aende huko. Enda mzee.
We mzee, we mzee.
Enda mzee, enda ingia. Sasa unalipisha huyo mzee ya nini?
We unajua we mzee ukichafua utaosha.
Bali yake wacha ujinga. Ona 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 moto ni mzee, unaanza kumkasia hapa, ende mahali pa nini? Nini asimu wase.
Hii mzee angalia sura yake vile inakaa vitu hata waje huko atagache. Nisikise. Ye jo wakati anachafuka mama anangochaga mimi afanye mistake. Mimi anaambua aoshe. We anajua stress mimi anapitia huko ndani.
Tangu lini tukaanza kulipisha choo?
Hata wewe usinigule kwani mseni nani yako father in law yako.
Ah!
Aye, hata mimi anajua.
Mimi naweza kukutandika.
Hata mimi naweza kukupiga mgoga. Mgoga.
Edward. Rudi hapa. We, kwani uko na mimba?
No. Niko naye.
Amuka, amuka, amuka.
Niko na kona mbili. Eh?
We! Edward.
Habari customer oh au. Hey, habari ya leo.
Toa mkono hapa wewe.
Ha, wewe kumbe mtu analala tu.
Kwa nini unalala kazini wewe?
Hey, unajua jana tumekuwa kwa matanga. Wacha ishi, wacha kashike. Hai, tumetoka hapo asubuhi. Sasa usingizi.
Hiyo inakaa ni shinda yangu. Eh?
Hapana, si ni yangu.
Shinda yako inakuanga ni nini surely? Alafu hata una adabu, eh? Unaja such an expensive commodity kama hii maji inaenda to waste kwa nini? Unajua hii maji ndoo moja mtito wa ndoo ni pesa siana.
Oi, uko kwa mtito wanaoana na nafunga ndoa na maji.
Eh? Hiyo madharau utaniletea hapa.
Oh, pole sio nimesema na eh?
Edward, hii maji usifanye nikukate kwa mshahara.
Oh, usikate.
Ama ni kwa sababu unajua natoka mtito wa ndoa.
Hata mimi nasikia paya kwa sababu mahali tunatoka pia maji hakunanga, hakunanga maji.
Kazi ifanywe yenye ilikuleta hapa.
Ndio hapo hata mimi.
Na ufocus.
Scope, wacha niende kwa jikoni.
Ah, rudi hapa, sija kumaliza kitu nilikuwa nakwambia. Haya, nimekuja hapa with a very important orders. Na usiniangushe.
Oya, anataka ko endelea.
Nataka kuku nane.
Wana nane.
Jogoo peke yake. Ile unaona iko mzito vizuri, iko na nyama mzuri.
Tuko na ndio.
Uifanye ikuwe yani smooth, sitaki yenye iko na makondo. Yaani ukitoa hiyo manyoya uifanye nini? Upate injafulafula tule tuvitu.
Ehe.
Alafu uipake marination, umepake marination, unapindua hii side, unapindua hii side ingine. Alafu wetikisie timu.
Oh, niweke timo.
Timu limau
Timo ni nani? Oh, unasema ndimu.
ni kitu moja, upake vizuri.
Ndio.
Alafu uchukue mauta.
Mauta na mafuta.
Uweke mauta imboili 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 imboili.
Nakushikaka.
Pa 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 pa. Uchukue ile kuku.
Musima.
Ye.
Ehe.
Undiva hapo ndani.
Chwe.
Iive, ianze kukua brown.
Njoo.
Saa zenye inataka kukua hivi clips brown utoe.
Ndio nikimaliza nipike kidisi pisi.
Hapana, yani ikuwe color brown.
Oh, kiiva.
Lakini upate imeiva vizuri ndani.
Ndio.
Ukitoa uweke kwa kandishi.
Oh, hisi tu nimekebele leta.
Ngozi ikishapoa.
Ndio.
Alafu uziweke vizuri kwa fridge. Kwa sababu hiyo ni chakula ya Friday.
Oh, tuweke friji singoje mpaka mashujaa.
Siku ya mashujaa itakulwa na mashujaa wetu.
Ah, sio hiyo mimi nimeshika kila kitu.
Hiyo chakula Friday tu ni kuitoa na kuiwasha moto.
Oh, hiyo mimi nimeshika kila kitu.
Uko na swali?
Ah, kusema kweli niko naye na ile swali niko naye kwa sasa sina.
Usijaribu kuniangusha.
Atakuangusha namna gani na sija kubeba?
Lazima tujipresent kama watu professional.
Oh, it's good.
Si sawa?
Awe kaja baba yangu we, sitakuacha milele.
Ni sawa.
Sawa.
Lakini hii mambo ya kuharibu maji hapa tutakosana.
Oh, it's good.
Haya ka.
Wewe kabla uende wacha nikutoe kitu kwako hapa. Hii, basi.
Ai, sawa we.
Awaja nikuja tu tutengeneze hata unionyeshe hiyo.
We unafanya hapa? We nafanya hapa?
Wewe unalala?
Ati mimi nalala? Mimi hapana lala, mimi nasensea.
Okay. Na basi si uende kwani kwako umefukuzwa?
Ati nafukuzwa kwangu? We na kama naangalia mimi, we naona mimi naweza fukuzwa kwangu?
Ah, basi kwa nini unalala katika ndani ya hoteli?
Mimi nilikuwa hapana lala. Si mimi ameambia we mimi nilikuwa nasensea.
Basi mimi nimepatia wewe ruhusa uende ukasinzie katika nyumba yako ndani.
Oh, we ndio napatiaga watu ruhusa. Sasa fanya namna hii. Mimi nataka chakula.
Chakula ni kama zilikwisha tete, watu walikula wakamaliza chakula zote asubuhi.
Na kwa nini nyinyi hapana funga mlango? Nyinyi nafungua mlango kama hakuna chakula. Mi nataka chakula. Mi nataka uletee mimi ugali na samaki. Samaki ulete tano na ongeze supu tano juu. Alafu ulete chapat. Chapat lete chapat nane. Alafu na dengu. Na kama iko maragwe kidogo naongeza juu. Alafu ulete sambusa. Na ulete pia sambusa lete tisa.
Wewe.
Wewe nasikiliza mzuri. Alafu ulete nini? Ulete ile inaitwa kuku.
Ha?
We naleta kuku. Kuku ngapi? Kuku nne.
Mzee, wewe ni mzee lakini uko na jokes mingi za kuchekesha watu mpaka mimi umenichekesha tayari.
We naona kama mimi nacheza. Mimi hapana cheza, we lete hiyo bitu mimi imeitisa wewe.
Mzee, wacha tu niende nirudi tutaongea, lakini hizo machakula utazikula zote peke yako?
Nani alikuambia mimi hapana weza kula? We naona kama mimi ni size yako.
Hakuna shida. Wacha nikuje nirudi saa hii.
Please harakisha.
Baluna timia ballatullesin fuutu yaatin silabet akam biyyeteeti sabatullesin quuqumaan irreddeteet Motobe! Ole Motobe! Ole Motobe! War ajaa'ibbatana kulle nesteemisi.
Bahali yake. Bahali yake. Mko na nani?
Unafanya nini huko nyuma wewe?
Mko na nani?
Niko baka yangu. Kwani anaona na nani?
Zunguka kuja.
Eh?
Zunguka ukuje.
Iko mzuri?
Kuja.
Motobe.
Wewe.
Nipatie moja bana hiyo.
Kwanza ongea Kichina.
Oh, Kichina. Ajiu, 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 ajiu.
Ting chua ka chong kwa.
Ah, wi jang ai. Ai,
Keti, keti. Keti chini. Ngoja. Unataka gani?
Ajua.
Ukitaka unapewa.
Nabawa.
Unapewa. Wewe kula.
Maisha ladan.
Wacha nikwambie. Hii sasa ndio nairanga kuishi. Unajua? Nikwambie. Tafadhali mtu akule. Kwa hiyo uko na uhai.
Aha.
Just imagine mama Kayai anasema ati hii kuku iwekwe kwa friji. Ichinjiwe mashujaa, kuna mashujaa wanakuja. Ati iwekewe mashujaa. Kwani sisi ni nani?
Motobe. Say it again.
Ati tuwekee kuku mashujaa.
Kwani sasa ni nani?
Ndio hapo.
Motobe, wewe achachua mimi huko kwetu vile anachuligana.
No.
Mshujaa number 1, the last man standing ni mimi. Huko kwetu mimi anachuligana na nini najua? Mimi na shujaa. Mtu ya kwanza umewahi kuona anagamua gamia tatu mara moja? Wa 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 wa. Ameona?
Hiyo sio ushujaa.
Ah, Motobe gwa ni nini?
Hiyo imepigania uhuru na njia gani? Unajua, ndio ujue sisi ni mashujaa. Kuna babu yangu mmoja alikuwa anaitwa Kantai, pole tu yani. Wakati tunapigania uhuru, alitwanga mzungu kofi. Kofi moja.
Kofi.
Huo mzungu akapata pick up.
Yaani alipiga mzungu akapatiwa gari.
Hii gari wakati nilimtwanga kofi akapata ile.
Mox, Mox. Mox.
Yes.
Makaka. Sasa ni nini nakusumbua na wewe?
Chema ni nini?
Kucha, kucha, kucha. Angalia ule msee.
Nani huyo?
Umeona? Huyo ni Akui. Unaona vile ni msee.
Na mbona analala?
Imagine amerudi kulala tena. Amerudi kulala tena na alikuwa ameamka.
Ni nini mbaya na yeye?
Wewe wachanga ushosho na wewe, hizi ni nini tena unafanya?
Ni hiyo moto nilikuwa nataka kumaliza.
Surely.
Ati amefanya nini? Wacha kujifanya hapa na kwani chifu ni uchafu. Ati Musai amefanya nini?
Unamwona imagine huyo mtu ameitisha kuku 5. Ameitisha fish 9. Ameitisha samosa, ameitisha sausage. Kwani mtu anaweza kukula hizo vitu zote na ni sausage 9, si moja?
Chema, hiyo si kitu ya kucha kuniambia, muusie tafadhali.
Msi, sasa huyu mtu kweli anaweza kulipa? Mimi siwezi nikakubali.
Bana, usia customer. Customer is always right. Unajua kudharau wazee ni mbaya na ni laana.
Na si kumdharau, lakini angalia, mimi sitaki kuachwa na mambo ya kulipa tena pesa.
Chema Sunde.
Huyu hawezi lipa.
Enda usa kuacha matarao, matarao, matarao ya shilingi 2 ni ya nini wewe?
Si kitu obvious unaweza jionea basi kama wewe unaona anaweza kulipa. Si basi wewe uende ukamumutumie yeye.
Utakuja hapo upike chapati. Niende nimuusie.
Because unasema na at your own risk kwa sababu mimi siko.
Unajua matarao ingine mnakuaga nayo ndio na ni kitu mbaya sana kwa
Sasa tena.
Chema.
Oh, hiyo ndo anaitwa pick up. Mimi alifikiri ukipiga mzungu anapatiwa gari, nilikuwa nikimbia kutafuta mzungu ya kutandika.
Naitwa pick up. Huyu alipigania uhuru. Sisi ndio mashujaa, ongeza ongeza nyama. Ongeza. Si yote wewe. Bwana chukua yote. Chukua moja moja.
Mutobe, unajua huko bande ya kwetu. Mimi anachulagana sana.
Ndio.
Mimi anakuwaga mjinji.
Mji?
Mjinji. Yana Slaughter House.
Oh, ngea ya kuchinja. Hiyo ni ushujaa.
Mimi na shujaa.
Unajua sisi ndio Mau Mau.
Mau Mau.
Ndio.
But umesema Mau Mau akanikumbusha babu yangu ngine alikuwa kwa Mau Mau.
Ndio.
Yaani watu siku hiyo walikuwa wameshinda mahali ya kupita sababu ya simba. Yeye agaua ile simba alikuwa amekufa peke yake. Muua peke yake.
Lakini wewe unaelewa Mau Mau ni nini?
Na simba ile mkufa yeye ndo aliua, iko shida na watu walipita hapo.
Huko kwenyu Mau Mau haikufika.
Sasa yetu ya banda yetu kwa sababu ilikuwa ya Waria, alikuwa anaitwa Wow Wow.
Wow Wow.
Wow Wow.
Sasa wao na wao wao. Mimi ni Mau Mau.
Ni maana Mau Mau.
Wewe ni? Na mimi ni Mau Mau.
Wewe ni Mau Mau.
Ngoja tukule. Wow wow.
Mate mate.
Wewe rudi wewe.
Nini?
Na ulikuwa unasema wewe ni Mau Mau. Mau Mau gani mmoja hivi anaogopa kitu kidogo hivyo?
Unajua kuna umaumau na kuna kazi. Hizo ni vitu mbili tofauti.
By the way, mwizi kama wewe lazima ague mwoga. Kwanza mwizi ya kuku. Unajua kuku ni kitu mbaya sana, wewe akiiba ukae karibu na mwenyewe ataanza kuongea kwa tumbo. Kwak, kwak, niko hapa. Kwak, kwak, nisaidie. Kwak, kwak, niko hapa mama. Kwak. Kwisha. Sasa usikaribie mama.
Anajua shida ni hii kuku itage mayai kwa tumbo. Kama haitagi kwa tumbo, hiyo sio kitu ya kushtua.
Hiyo ya mayai mimi hata hapana tisha mimi. Kwa sababu ya mayai mimi anaweza enda pap niangushe wakati ya kujisaidia. Pap.
Cheza doba.
Inafunjikia huko.
Cheza doba. Wewe. Moja. Moja. Mau mau.
Wewe uko na moja sasa mimi niko na mbili.
Mau mau.
Wow wow.
Mau mau.
Matai mau mau.
Waya wawa.
Waria wow wow.
Wa.
Wow wow. Mau mau.
Wa.
Wow wow.
Mashujaa.
Mashujaa.
Unapita wapi?
Sasa vile nakwambia kila kitu iko.
Yes, Matunge. Kila kitu iko sambamba. Perfect, perfect.
Kwani
Unajua sauri moja mimi napendanga wewe Matunge, you are very thorough in your work. Na hiyo ndio hivyo hivyo watu wanafaa kuishi. Iko nini Matunge?
Usijali. Sasa kuna mahali kumekuwa na misunderstanding tu kidogo.
Misunderstanding inatoka wapi? Pande yangu ama pande yako Matunge?
Yaani hatukuelewana vizuri na
Kulikuwa na maelewano.
yaani
Hakukuwa na maelewano namna gani? Na mimi nilileta kuku na nikaelewana na wewe, nikakuambia uweke kuku kwa deep freezer.
hapana, si wewe na kukasi wangu yani.
Hiyo kuku itapikiwa wageni siku ya Thursday kwa sababu meeting, not meeting, sherehe ni hii Friday.
Yaani kwa maelewano ya mahali kuku inapaswa kuwekwa, nimeenda nikapata haiko hapo.
Kwa hivyo aliweka wapi?
Lakini usiworry, ni kitu tunaweza rekebisha.
I must worry. I don't worry how. Na sherehe imefika. Matunge, unajua mimi sipendi mambo ya disappointment. Kama hii kuku ingefaa kukuliwa na very important personnel. Kwa watu kama walimu, watu kama teachers, watu kama MPs, daktari, wakili, lawyers, advocate and everybody who is in this society.
Si walimu ndio teachers?
Wacha kuuliza mimi teachers ndio walimu. Kwani wewe hujui kama teachers ni walimu?
Kazi nakwambia aje, unaona tukifunga saa hii, mi naenda direct Country basi.
Wapi kuku?
Niende nichukue ngale cia kisiki. Nume vauni kwakulu. Nitakuletea njogo, hata nitakuletea ingine.
Wacha kuniambia mambo ya Kisiki. Sitaki kusikia mambo ya Kisiki Matunge. Sitaki kusikia mambo ya Kisiki. Nyinyi nataka kula pesa yangu na nilishatoa mpaka deposit Matunge. Mimi nataka kuku saa hii. Kama hakuna mimi nachukua action.
Hapana, hakuna haja ya kuchukua hiyo nini ya action. Nakwambia, mi nakuhakikishia hapa. Ukikuja hapa Friday, your kuku will be ready.
Wacha, sitaki Friday kwa sababu Friday is the main day. Fanya namna hii. Napatia wewe siku mbili. Nikikuja hapa Matunge nikose kuku. You'll see what Olwero saw at Maenga Market.
Nipe hata siku moja na nusu. Mi tukifunga sasa naenda Country bus.
Meanwhile, wacha nionje hii. Hii napelekea daktari yangu a certify kama ni kuku original ama ni hii vitu mnapika ya GMO.
Of course ni ulinje.
Msee, nimerudi lakini niko na bad news kidogo. Najua we ni msee, niko na heshima kwako, lakini siko baya. Mimi by the way, ile lazima huku kwa hoteli watu wanakulanga watu pesa bure. We lazima ulete pesa mbele.
Kwani we kama naangalia mimi, we naona mimi ni mtu naweza kusendwa kulipa chakula? Pesa gani we naitisa mimi? Ile pesa mi iko nayo we naweza maliza?
Uko na pesa kweli msee? Basi leta, kwa sababu mimi siwezi nikakupatia chakula kama hujaleta nini bwana.
Ayayaya, mzee Kiboko.
Eh?
Habari yako?
Misuri, lakini mi hapana iko na furaha.
Kwa nini tena jamani?
Eh? Sasa mimi tangu mimi nakuja hapa, kuanzia huko kwa mlango mpaka mimi nakaa hapa ni madharau tupu.
Kwani unamjua huyu msee?
Haumjui mzee wewe?
Mimi amefika pale kwa gate, mimi nazungumza na huyo, ile vitu mimi namwambia yeye hapana sikia kufika hapa tena. Hii msichana ameanza na mambo yake.
Mbona hujamsavu huyu mzee?
Chakula bado letewa na mimi niliitisha kitambo sana. Ye na kwenda narudi. Nasema ati mimi uweke pesa hapa. Ni kama mimi hakuna pesa. Hii sasa hii yote wewe nafikiri ni kitu gani?
Wa.
Chemasunde.
Heshima ni kitu moja ya maana sana. Kwa nini unamwambia huyu mzee huwezi kumuzia mpaka umpatie pesa? Hii ameekelea hapa ni karatasi ama ni pesa? Si ni pesa? Wacha nikuambie, huu mzee ndio wale wazee wanatakana kuitwa mashujaa. Wewe pia ni shujaa, mimi pia ni shujaa. Mtu mwingine yoyote yule yuko katika hii nchi, ule amefanya vitu ambazo zimeonekana ni shujaa. Na ni vizuri mtu yoyote apatwe heshima yake.
Sikuwa namjua ya kwamba unamjua huyu mzee.
Haya.
Na suku ile mimi napigania uhuru ilikuwa pana machezo.
Mzee Kiboko, tafadhali na kuomba msamaha kwa niaba ya hoteli. Hiyo ni makosa makubwa sana Chemasunde, na umemkosea huyu mzee na mimi nimekasirika.
Alafu hii mtoto nafanya mimi nakumbuka suku ile sisi ilikuwa ndani ya misituni. Mimi nakuliwa na mwichwa. Na mimi hata kulunda naingia ndani ya masikio yangu. Alafu mtu nakuja kusaliwa sasa ile uhuru iko, nafikiria ati dunia hii iko mizuri namna hiyo.
Haki, naomba msamaha kabisa, sikuwa najua.
Alafu isitoshe Mama Kai, hii chakula yote mimi mmeitisa, hawezi kutosa ndani ya hii tumbo. Hii tumbo ni kidogo sana. Hii tumbo nakulaga tu sahani 6 peke yake ya ugali. Na kuku moja na nusu. Sasa
Hata mimi utanifanya na nimekasirika, lakini huku bado nacheka. Huyu mzee anasema ukweli kabisa. Hiyo chakula alikuwa kwa ameitisha, alikuwa anajua ni kwa nini anaitisha. Mbona wewe ukakataa kumuuzia? Sikiza nikuambie, hebu toka.
Ha?
Toka Chemasunde nimesema.
Wacha nikuletee chakula. Nani?
sasa hata sabisi yako mi bado tolea roho.
Chemasunde nimesema utoke. Pole. Na kuomba msamaha tena sana mzee wangu. Usikasirike. Wacha mimi mwenyewe ndafanya hayo majukumu ya kukusafu.